Basi wakaaji wa Githurai, tunaomba tusikilizane, tunaomba tusikilizane.
One term, half term, half term.
Asante. Watu wa Githurai, poleni sana, nyinyi ni majirani wa kijana yetu Boniface Kariuki ambaye amelala kutokana na risasi.
Hajalala, amelazwa.
Amelazwa, ndio hiyo, amelazwa. Na kwa hivyo sisi tumekuja tukiandamana na ndugu yangu Eugene Wamalwa, lakini twabeba vile vile risala za rambirambi kutoka wenzetu, ndugu Riggy G, Martha Karua, Fred Matiang'i, wale wengine tulipata nafasi hata kupitia hospitali na tukaahidi kwamba tutashiriki na hii familia. Tulikuwa tukitarajia kwamba kijana atapata nguvu, lakini kutokana na kifo cha Boniface ambacho kilifuatilia, mkikumbuka kifo cha Albert Ojwang, maandamano wakati huo ilikuwa ni juu ya kuuawa kwa police station. Mkinyamaza tutasikilizana. Wewe ukinyamaza tutasikilizana.
Wapi Kelly?
Hatuna loudspeaker karibu. Kwa hivyo na hatutaki kukawia, twasema hivi kwamba kifo cha Kariuki kama vile kifo cha Albert Ojwang wakati ule na wale wengine ambao wanauawa kiholela na serikali ya Ruto, sisi tutasimama, tunasimama na familia. Tunaomba tumalize. Kwa hivyo tutasimama na familia hii, na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetambakaa dunia nzima. Hiyo ya Boniface hakuna, hata ukienda Ujerumani na kila mahali ni sura mbaya ya nchi, kama vile uongozi mbaya wa William Ruto na wenzake. Ngoja ndugu awasalimie huyu.
Asanteni sana. Asante. Asanteni. Mi naona hapa watu wa one term mko wengi.
Kila mmoja.
Sasa nikisema harambee mnajibu nini?
One time.
Harambee. Harambee. Kuna sababu ambayo imefanya watu wa Githurai na watu wa Kenya mseme one term. Na kati ya hiyo sababu ni mauaji ya vijana wetu. Vijana wetu wanauawa kiholela na polisi wa Kenya. Na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya la vijana wetu wa Gen Z. Kijana Boniface Kariuki, kijana wa mzee wetu huyu anaitwa Boniface Kariuki, alikuwa ameenda kutafuta riziki, alikuwa ameenda kutafuta unga, akapigwa risasi na polisi. Hakuwa na silaha, hakuwa na shida na mtu yeyote, na Boniface hakufa. Boniface aliuawa, na aliuawa na polisi wa Kenya. Leo twataka tuambie Bwana Ruto na Bwana Murkomen Ya kwamba leo familia hii inalia tukiwa hapa Githurai, Nairobi, na wanataka haki, wanataka haki, na rais na yule anayehusika na usalama wa ndani Bwana Murkomen walisema eti polisi walifanya kazi nzuri. Mwaka jana 25th of June, wakati Gen Z waliuawa 60 na polisi ya Kenya, wewe Bwana Ruto ulisema tena the police had done a good job. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia, mtoto wao amekufa, is this the good job you are talking about? Kupiga vijana wa Kenya risasi na kuwaua kiholela. Is this a good job, Bwana Ruto? Is this a good job, Bwana Murkomen? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We are going to demand, and we are urging our members of parliament who are bringing an impeachment motion against Bwana Murkomen, ya kwamba we will urge our members of parliament to support the motion for impeachment of one Murkomen as CS Interior. Lakini kwa niaba ya familia, sisi tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Karua na wakili Ndegwa Njiru, tutashikana na familia hii kwenda mahakamani kutafuta haki kwa Bwana Boniface Kariuki. Asante, Mungu awabariki. Thank you very much.
Tukiongezea sasa hivi dada yetu Martha Karua ako mahakamani na pia uuaji wa kiholela unaendelea. Kijana Ndiang'ui alitolewa kwake Kinoro nyumbani. Tunasema lazima atolewe akiwa hai. Asipokuwa hai bado hawa jamaa waseme wao ni one term, lazima waende, si namna hiyo?
Na saba saba.
Na kwa hivyo sasa wamesema wamefutilia mbali gharama ya wale vijana ambao waliumia. Tunasema pia wale wote wameshikwa korokoroni, wanawekwa ndani kwa kufanya maandamano ya kikatiba waachiliwe mara moja. Kwa hivyo jamaa hawa waende wasiende, waende wasiende, hawa wajiuzulu wasijiuzulu. Asanteni.